Halo, shalom. Ningependa nizungumze tena kwa habari za California. California ni jimbo ambalo ni la pale Marekani. Yaliyotokea pale umeyaona, umeshuhudia au umesikia. Kama sio kuona kwa macho, basi umesikia kwa macho, kwa maana ya kwenye mitandao, au umesikia. Lakini ukifuatilia vizuri kwa habari za California pale na maeneo ya Hollywood, wale watu wamefikia viwango vya kumwona Mungu kwamba si chochote si lolote. Sasa si pale tu, tuseme taifa la Marekani, ijapokuwa si kwamba mle Marekani pia hakuna wacha Mungu, wamo. Unajua kila penye original kuna feki, si ndio? Sasa kimsingi ukifuatilia pale California kuna historia ambazo sio nzuri za asilimia kubwa ya maeneo yale. Watu walioko pale ni watu ambao hawana imani ya kimungu, hawamwamini Mungu. Ni watu ambao wanaamini katika mambo mengine tofauti. Unaona? Na hawaoni kwamba kumwamini Mungu ni jambo la msingi. Unaona? Kwa hiyo kuna historia ya namna hiyo kwa wale watu. Sasa yanayowapata leo hii umeyasikia. Ule moto ni moto ambao sio kawaida. Sio kawaida kwa sababu hata wao wamekiri hivyo. Ni watu wenye uwezo, wana vifaa vya kila namna namna, wana miundombinu ya kila namna namna kuweza kudhibiti ule moto. Lakini mpaka sasa imekuwa ngumu sana kudhibiti ule moto. Wanazima lakini moto hauzimiki. Unaona? Sasa sisi kama watumishi wa Mungu, watu wa rohoni ambao tunayangalia mambo kwa macho ya kimwili na ya kiroho au ya kiroho na ya kimwili, tunagundua kwamba pale si jambo la kawaida. Kuna chanda cha Bwana, kuna mkono wa Mungu, kuna hasira ya Mungu, kuna ghadhabu za Mungu pale, kuna kipigo cha kimungu. Mungu wetu hadhihakiwi. Mungu wetu hadhihakiwi. Wale watu wamemdhihaki Mungu sana kwa ujumla wake, kwa mambo tunayoyaona na kuyasikia, hata kwa mambo tusiyoyaona na kuyashuhudia. Wamemdhihaki Mungu sana kwa matendo yao, wameeneza mambo mbalimbali katika dunia hii, wamekuwa chanzo cha kuichafua dunia kwa mambo mengi kama unavyoelewa. Kwa maana hiyo, kinachoendelea pale California, ninaweza kutamka kwamba ni ghadhabu ya Mungu. Ni ghadhabu ya Mungu, maana Mungu wetu hadhihakiwi. Sasa nini maana yake? Nataka niseme nini? Tuachane na habari za Marekani zile, tuziache hizo. Nirudi katika maisha yetu ya kawaida hapa makanisani kwetu, mtumishi wa Mungu. Katika jamii zetu, kwenye mazingira yetu. Kuna jambo ambalo mimi silielewi. Kama mtumishi wa Mungu mwenye umri mwingi sana katika huduma, miaka mingi katika huduma. Nachunguza, naangalia, kuna tatizo. Kuna tatizo. Kutokana na kumdharau Mungu, kuna kusema, kutokana na kumuona Mungu kwamba si lolote, si chochote. Sasa hata katika sehemu za ibada, makanisani, misikitini, maeneo mbalimbali kuna matatizo. Tatizo ni hili. Nianze na habari za kanisani. Siku hizi kuna changamoto kwamba kunatokea mtu kanisani au sehemu ya ibada au msikitini anafanya kosa, kosa ambalo ni la wazi, au tuseme anafanya dhambi, nitumie neno dhambi. Anafanya dhambi ambayo ni ya wazi kabisa. Ni dhambi ambayo inastahili kukemewa. Ni dhambi ambayo ilimstahili hata kutengwa kutoka katika ile sehemu ya ibada. Anaifanya aidha kwa kujua au kwa kutokujua, kwa makusudi au si kwa makusudi. Lakini mtu huyo huyo aliyefanya dhambi siku hii sasa, kilichoko nataka kusema ni hicho, badala ya kutubu, badala ya kupiga magoti kuomba rehema, Badala ya kuomba msamaha, akanyenyekea kwa Bwana. Badala ya kuvaa magunia, kajipaka majivu, kaomba rehema mbele za Bwana, mbele za kanisa, mbele za mtumishi wa Mungu, mbele za Mungu. Baada ya kuchukua hatua hiyo, walio wengi sasa nyakati hizi anataka abembelezwe, aombwe samahani. Unafanya dhambi alafu nataka uombe samahani, ubembelezwe. Unafanya dhambi ya makusudi kanisani au msikitini, anyway, au sehemu yote ya ibada, unafanya dhambi, unakosea kwa makusudi, alafu nataka wakubembeleze, si ndio? Wakubembeleze, unataka wakubembeleze, ukitishia kwamba nisipobembelezwa nitahama tenda kwingine. Unatishia hivyo, si ndio? Kwamba nitahama. Maana ndio roho ambayo imejaa kwenye sehemu za ibada, roho ambayo imejaa kwenye makanisa na kwenye sehemu za ibada, eneo msikitini na wapi, hiyo roho imejaa. Nasemea sehemu za ibada kwa maana ya kanisa, kwa sababu ni mtu wa kanisa, lakini roho naamini iko katika hata misikitini na sehemu mbalimbali. Nizungumzie kanisani. Unatenda dhambi wewe muumini, unatenda dhambi unayoijua, unafanya fujo, unavuruga, unainua kiburi na roho za kila namna, alafu nataka uombe msamaha, uombe radhi, si ndio? Wabembeleze, wapige magoti, kwamba wasipokubembeleza utahama kanisa, si ndio? Utahama kanisa, utahama sehemu ya ibada. Basi na ndio roho ambazo zimejaa katika sehemu za ibada, na ndicho chanzo cha watu kuzunguka zunguka makanisa ya watu, si ndio? Ndio chanzo cha watu kuzunguka zunguka kwenye makanisa, kwa mahama kwenye makanisa hicho. Maana najua nikikosea hapa, wakiniletea za kuletwa nitaenda kwingine. Nikivuruga hapa, wakaja kunionya, wakaja kunikaripia, kunisemesha na hivi na hivi, nitaenda kwingine. Kwa hiyo kanisani hakuna kuonywa siku hizi, si ndio? Hakuna kukaripiwa siku hizi, si ndio? Si ndio? Alafu na watumishi wa Mungu wengine. Na watumishi wa Mungu wengine mimi siwaelewi pia. Na Mungu hawaelewi. Unambembeleza muumini wa namna hiyo, kwamba nikimgusa, nikamuonya, nikamsemesha hatahama, si ndio? Muumini ni mali yako. Wewe mtumishi wa Mungu. Muumini ni mali yako. Muumini ni mali ya Bwana. Na hatujaitwa kufanya injili za namna hiyo. Hatujaitwa kufanya injili, tumeitwa kutengeneza, kuandaa kanisa la Bwana. Sasa kanisa la Bwana, bibi harusi aliandaliwa kwa mfumo huo. Mwenye kukosea lazima akosolewe, lazima aonywe, akalipiwe, awekwe chini ya marudi, arekebishwe. Lakini kwamba nisimgusa asije akahama, hiyo ni injili ya wapi? Injili ya wapi hiyo? Wewe una mbingu yako, mtumishi wa Mungu, unawapeleka wapi watu wa Mungu? Umeitwa kuandaa kanisa la Bwana, umeitwa kufundisha kanisa la Bwana, kuliandaa kanisa ambalo ni bibi harusi kwa ajili ya Bwana. Sasa unasema nisimuonye, nisimkaripie, nikimgusa atahama. Na hebu nikwambie, na hii roho, hii spirit, hii roho ya watumishi wa Mungu kuchunga kwa mfumo huo, kufundisha kwa mfumo huo, wameielewa sasa, wameielewa waumini, wameielewa, wameijua watu, wameijua kwamba nikienda kanisa fulani hawanigusi, watanikaribisha, na nakosea kanisa A naenda kanisa B, watanikaribisha. Nakosea kanisa B naenda kanisa C, watanikaribisha. Nakosea kanisa C naenda kanisa D, watanikaribisha kwa makofi kabisa na vigelegele, oh, karibu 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 karibu. Alafu na muumini anaenda kwa mchungaji, anadai anajitambulisha, anaongea, lakini anaanza wanagonganisha wachungaji pia. Anaanza kusema habari zisizo za kweli za mchungaji kutoka eneo fulani alikotoka.
Unajua mchungaji huyu ndio maana nimetoka, unajua pale iko hivi, unajua pale iko hivi, unajua pale iko hivi, mchungaji huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Halafu na wewe mchungaji unaamini kwamba huyu mtu anayosema ni kweli, si ndio? Kwa sababu unapenda waumini, unampokea. Unasahau kwamba anayo ya kwambia ya mchungaji huyu, kesho anayasema ya kwako kwa mchungaji mwingine. Anayomsingizia mchungaji huyu, anayoyasingizia kanisa hili alikotoka, kesho anayasingizia kwako kwa mtu mwingine. Ni roho ambazo zimeenea za mpinga Kristo, ni roho za Ibilisi, roho chafu, lakini pia na wewe umehusika kuzilea. Wachungaji wamehusika kuzilea. Wamehusikaje? Ametoka A anaenda B, unamkaribisha. Anatoka B anaenda C, unamkaribisha. Anatoka C anaenda D, unamkaribisha. Bila kumhoji. Humtakisha hata barua ya alikotoka. Umtakisha hata namba za simu za mchungaji alikotoka. Ukifikiri umepata, unasahau kwamba umepatikana. Atakutengeneza, atakuchafua, atakuharibu kama alivyoharibu kule. Nihitimishe kwa ufupi. Hii roho watumishi wa Mungu, hii roho watumishi wa Mungu, Mungu atusaidie tupigane nayo, tupambane nayo. Haya mawazo kujidanganya kwamba unajua anaweza kanisa ni kanisa la watu wote, akitoka hapa mimi nampokea, akija kwangu mimi nampokea, akitoka kwangu aende huko na huko. Ni roho ambayo imeharibu waumini. Na waumini wametumia utaratibu huu kufanya wanavyotaka. Kama hatutakaa, kama hutakaa, kiongozi unaniangalia, mchungaji unaniangalia, kama Mungu hataingilia kati, unafikiri umepata. Na ndio maana unaweza ukapokea waumini wa kanisa lingine bila kuhoji, waumini wa kundi lingine bila kuhoji, waumini wa mchungaji mwingine bila kuhoji, unafikiri umepata. Lakini hao hao ndio watakao kuua na wewe, ndio watakao kusambaratisha na wewe. Nihitimishe nikisema Mungu wetu hadhihakiwi kwa haya yanayotokea Marekani. Moto unawaka hauzimiki, na wajui nani kauwasha, umetokea wapi, umeunguza magari, umeunguza watu, umeunguza majumba, unalipuka tu, kila kona unalipuka tu. Wametafuta njia tu za kuuzima moto, imeshindikana. Mungu wetu hadhihakiwi. Ewe muumini mwenye mtindo huo, unachanganya wachungaji akili, si ndio? Ewe mchungaji unayepokea pokea watu ovyo ovyo, unasema mimi nampokea kwa sababu ni kanisa la Bwana, nampokea. Mungu wetu hadhihakiwi. Huyo huyo unayempokea kesho ndiye adui wako. Mungu wetu hadhihakiwi. Kwa Marekani jifunzeni. Amen.